Nafanya nao kazi, tupo kikazi, ni my friend, ni tuko karibu. Kwa hiyo watu wanavyosema itabaki kwa hivyo, lakini sisi tuko karibu, tutaendelea kuwa karibu kazi zaidi na mengine.
Lini tumekugundua na tumekujua baada ya kutoka kwenye Huku Kwetu. Naomba niambie step uliyotokea kuanzia Huku Kwetu mpaka hii hapa sasa. Ni step gani ambayo umepitia?
Huku, yani ni tofauti nilipokuwa nimefanya ile huku kwetu na sasa hivi. Sasa hivi ni Irene fulani hivi.
Okay.
Yeah.
Na ni magumu gani ambayo unapitia hasa katika na shughuli zako ya video vixen?
Mengi, unajua kama watu wanasema sema maneno, huyu kasema hivi, kasema hivi. So kila kitu kina changamoto eh? Kila kitu, yani kila kazi, yani so watakiwa ukubaliane na kitu chochote kinachotokea.
Yes.
Lini Diamond akikupata leo hii akikwambia anataka kuoa, are you ready?
Yes. Yeah.
Why? Na umesema hauna
Na hiyo
Huh? No, unajua unaweza nikawa na, yani unajua vitu vyote, kitu kinaweza kikatokea.
So that means unamuadmire Diamond.
No, no.
Let's be honest, kwa sababu ni ukweli umejibu sana, okay?
No. Ni mwanaume, yes. Ni mwanaume.
ndoto zako.
No, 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 no. Kila yani man.
Na hata hivyo tulikuona ukiwa umeposti katika historia yako ya Instagram uko Zanzibar na Diamond Platnumz alikuwa visiwani Zanzibar kipindi hicho hicho. Vipi hapo unaweza
Sikuposti naye. Nimeposti mimi niko Zanzibar, tulikuwa kikazi, yes.
Yani I'm asking kwamba Diamond mpaka umesema like yes, uko ready kuolewa naye.
Kwa sababu ni mwanaume, ni ana, yani unajua eh?
mwanaume ambaye anakufaa?
Yes, naweza nikasema ni mwanaume pia, kwa hiyo siwezi nikasema hapana eti yeah.
Uwezo kukataa.
Yani ni mwanaume, yani mwanaume yote lazima unajua eh?
Kwa hiyo kwa ufupi ni mwanaume mwenye sifa ambazo wewe una.
Yes.
Okay, umezungumza umesema kwamba wewe tayari una mahusiano mengine nje ya Diamond. Labda hizi issue ambazo zinatembea kwamba uko na Diamond, huyo mwanaume wako anazipokeaje na watu?
Yeye ananielewa. So hata watu waseme it's
Hata sasa hivi kusikia kwa sababu
jamani, it's kawaida, it's normal.
Kwa ina maana jamaa kakaa juu juu katika mkao wa mahusiano yako wewe.
No, yani yeye ndo ananijua mimi kuliko wote.
So I guess huyo jamaa inabidi propose soon kwa sababu kama Diamond akija
Inshallah.
Okay, asante.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.